بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اخوه الاسلام والايمان، احباب رسول الله، احييكم بتحية الاسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Zanzibar, wa Masjid An-Nabawi wa eneo hili la Mombasa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nina furaha isiyokuwa na kifani leo kuwa mbele yenu ndani ya Masjid An-Nabawi. Kama alivyotangulia kusema shekhe wangu hapa Sheikh Ali Abud, ni kweli ni mara ya kwanza mimi nakanyaga Masjid An-Nabawi, ingawa safari hii sijaja Zanzibar kidawa, nilikuja kifamili kidogo, lakini nilipoambiwa msikiti wetu huu unahitaji walau muhadhara mmoja, nikasema dai huwa hapumziki, da'wa ni kazi yake, basi wacha leo tuitoe kwa ajili ya da'wa. Insha Arrahman alladhi allama alquran, siku nyingine tukija rasmi kidawa, basi tutakuja tena hapa insha Arrahman. Furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi baada ya kuambiwa msikiti ambao leo unatakiwa kutoa darsa ndio msikiti uliovunja rekodi Tanzania nzima, msikiti uliotoa cheki ya 500,000 kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Na kwa kweli klipu hiyo na mimi nimeipata, na mpaka Mheshimiwa Rais ameshangaa, na alisema sehemu zote nikienda pengine nitapewa shida za hapa na pale, lakini nyinyi wa Masjid An-Nabawi mnanipa pesa mimi rais kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Hongereni sana. Misikiti ingelikuwa ina mipango mizuri na azma nzuri na nia njema na ikhlas iliyokuwa ya hali ya juu, wallahi tulikuwa tunaweza kusukuma gurudumu la Uislamu na hata kusaidia jamii mbalimbali kupitia katika misikiti bila ya hata kutegemea wafadhili au matajiri. Kweli si kweli? Hivyo basi napenda kuiambia misikiti yote ya Tanzania, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na Masjid An-Nabawi ikiwa mtashindwa kuwa kama wao, kwani hakika kujifananisha na wema ni kufaulu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, Leo nataka niishi nanyi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 54 na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 57 min hadithi Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi ambayo imetokana na simulizi na riwaya ya sahaba mkubwa kabisa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-mashhur bi Abi Hurairah, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anaanza na kiapo. Badaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadha al-hadith, au badaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilqasam fi hadha al-hadith. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameanza na kiapo katika hadithi hii, na wanawachuoni wanatuambia ya kuwa idhil adhim la yuqsimu illa bi'adhim, mtukufu, mtu aliye adhim kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza haapi hovyo, na akiapa huapa, haapi illa kwa kile kilichokuwa kikubwa. Ni mara chache mno katika sunna, katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi chache zilizoanza na kiapo, yani ni maneno machache ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo alipokuwa akiwasimulia, akiwahadithia, akiwafundisha, akiwaelekeza masahaba zake, ni mara chache alikuwa akipenda kuanza na kiapo. Na ukiona hadithi imeanza na kiapo na anayeapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi fahamu ya kuwa mtu adhim kama Muhammad haapi illa kwa kitu kilichokuwa adhim. Mtu mkubwa kama Muhammad haapi illa kwa kitu kilichokuwa kikubwa. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. Katika riwaya nyingine anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa jina la yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake. Kiapo kizito sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku zote akiapa alikuwa haapi ila kwa jina la Allah, na akiapa haapi ila kwa kitu kilichokuwa kikubwa. Na katika hadithi hii anaanza na kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Subhanallah, ni shartun kabirun, shartun kabirun min shuruti dukhuli aljanna, bal huwa awwalu shuruti dukhuli aljanna.
Katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapoanza na kiapo anatufahamisha ya kuwa hatutoingia peponi mpaka tuamini, na sharti kuu la kuingia peponi ni al-imanu billah, kumwamini Allah jalla fi ula. Walidhalika katika aqida ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayefariki hali ya kuwa hajasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, huyo hatoingia peponi. Aya zipo wazi na ahadithi zipo wazi katika hili. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini. Fama huwa al-iman? Imani ni nini? Ulamau at-tauhidi wal-aqida wameielezea iman katika taarifat iliyo mbalimbali. Moja ya taarif ya iman huwa tasdiqun bil jinan, kusadiki ndani ya moyo, wa nutqun bil lisan, na kutamka kupitia katika ulimi, wa amalun bil jawarihi wal arkan, na kuleta matendo au vitendo vya kiimani. Walidhalika wakasema al-imanu qawlun wa amal, imani siku zote ni vitu viwili, ni maneno na matendo, ni kauli na vitendo. Na ndio maana ndani ya Qur'ani tukufu zaidi ya aya 90 na zilizoanza na kuamini lazima iitaje au zitaje aya hizo na masala mazima ya kuleta matendo yaliyo mema. Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Baada ya imani kinachofuata nini? Malizia aya, wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Aya zote alladhina amanu wa amilu salihat lazima ziwe pamoja. Ukienda mwishoni mwa Suratul Kahfi utasikia Allah akisema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakaleta na wakatenda matendo yaliyo mazuri yaliyo mema, hao mafikio yao imekuwa ni pepo ya Firdaus. Na pepo ya Firdaus, ndugu zangu, ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara mbili tu. Mara ya kwanza imekuja katika Suratul Kahfi, na Allah anatuambia Firdaus atawapa watu wenye sifa mbili tu. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, sifa ya kwanza iman, wa amilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema, matendo yaliyo mazuri, sifa ya pili hiyo. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao mafikio yao siku ya kiyama itakuwa ni pepo ya al-Firdaus al-A'la. Allahumma ij'alna min ahli al-Firdaus al-A'la. Al-Firdaus ikaja tena kutajwa kwa mara ya pili katika suratu Al-Mu'minun, Allah aliposema qad aflaha al-mu'minun, hakika wamekwisha faulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika sala zao wananyenyekea. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na ambao kutokana na upuuzi, laghwi na lahwi, ni wenye kujiweka mbali na kupuuza. Walladhina hum lizakati fa'ilun, Na ambao ni wenye kutoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ni ambao wale wenye kulinda na kuhifadhi tupu zao. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao au wajakazi wao ambao mikono yao ya kuume imeweza kuwamiliki. Kisha Allah anasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, humul adun. Akaendelea akasema walladhina hum liamanatihim, na ni ambao wenye kulinda amana wanazopewa, wa ahdihim raun, na ndio wale ambao wenye kuchunga na kutekeleza ahadi zao. Kisha akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao juu ya sala zao ni wenye kuchunga na kuhifadhi. Kisha akasema ulaika humul alwarithun, hao ndio warithi hasa watakaorithi. Watarithi nini ya Rab? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus, nao ndio watakaokaa ndani yake milele. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini. Idhan shartu dukhuli aljanna huwa aliman, bal huwa shartu alakbar, sharti kuu la kuingia peponi ndugu zangu ni iman, kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumwamini na kuamini nguzo tano za iman na kuamini Uislamu kwa ujumla. Wala tu'minu, na wala hamtoamini. Subhanallah, mko pamoja nami? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini. Kisha akasema wala tu'minu, wala hamtoamini na wala hamjaamini hatta tahabu, mpaka mupendane. Pana masharti mangapi hapa ndugu zangu? Sharti la kwanza ni sharti la kuingia peponi. Ni sharti gani? Ni al-imanu al-kamil billahi al-azim. Kisha sharti la kukamilisha sharti la kuingia peponi ni nini? Kupendana baina ya Waislamu. Ndio maana anwani ya muhadhara nikasema hatutoingia peponi mpaka tuwe hivi, mpaka tuwe vipi? Mpaka tuwe wenye kupendana. Suali, sualun wajihun. Suali ndugu zangu nikuulizeni waumini mliojaa katika msikiti huu wa An-Nabawi, Waislamu wa zama hizi tunapendana kama tulivyoagizwa na Mola wetu na mtume wetu? Jawabu nini? Mnasemaje? Inawezekana kuna ikhtilafu hapo. Wanaosema tunapendana mikono juu. Wanaosema tunapendana ni moja, mbili. Watoto pia tuwahesabu. Ni watu wazima moja, mbili, tatu. Watu wazima watatu ndio wamesema tunapendana. Nataka nisikie upande wa pili. Bwana usema Waislamu wa zama hizi hatupendani, mkono juu. Ningetamani sana waandishi wa habari wakachukua hii mikono hii.
Kameraman, ningetamani ungegeuza kamera yako bwana. Wanaosema Waislamu wa zama hizi hatupendani, mikono juu. Subhanallah, ni asilimia 99.9. Nani anajua sababu za Waislamu wa zama hizi kutopendana? Sababu za Waislamu, tena sababu kuu ya Waislamu kutopendana yako mengi, sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu, tena sababu iliyokuwa kubwa tu, ni imani za Waislamu wa zama hizi hazipo kwa asilimia zote. Ukiona pahala pana chuki baina Muislamu na Muislamu, basi fahamu ya kuwa imani zao bado hazijafika katika ile levo aliyoitaka Allah na Mtume Muhammad. Ikishafikia katika ile levo aliyoitaka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katu Muislamu hawezi kumchukia Muislamu mwenzake. Sisi Waislamu wa zama hizi, licha ya kutokuwa hatupendani, bali tunachukiana vibaya sana. Idha urifa sababu batala alajab, sababu ikifahamika mshangao utabatilika. Hebu turudi kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara anatuambia hivi: fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Subhanallah. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul 'alim. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kwa mfano ule ule mlioamini nyie masahaba, hapo watakuwa bila shaka wameongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa wataondoka, wataipa imani kisogo, watampa Allah na mtume wake kisogo na dini kwa ujumla, fa innama hum fi shiqaq, wataishi katika tabu na shida kubwa kabisa. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walipendana ukweli wa kupendana. Kuna mtu yoyote katika sisi ambaye anaweza akatia doa au dosari imani ya masahaba? Yupo? Yupo? Maulama wanakubaliana ya kuwa masahaba jamiu sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama udul bal tuqah atqiya. Masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni waadilifu na wana imani kamili na ni wacha Mungu wa hali ya juu. Tukienda katika suratu Al-Hashr, tukienda katika suratu Al-Hashri aya nambari 8, 9, 10. Aya nambari 8, Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe anatupigia picha namna gani walivyokuwa almuhajirun, masahaba wa Makka. Na aya nambari 8, nambari 9 akatupigia picha tena namna gani masahaba wa Madina al-Ansar walivyokuwa. Aya nambari 10 akatutaka sisi tuliokuja baada yao kuwa na maelekezo ambayo Allah kayaelekeza katika aya hiyo.
Aya nambari 8, Allah anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Mnapotaka kutoa misaada yenu, toeni kwa kuwapa wale mafukara wa kimuhajirin ambao ukhriju, waliotolewa katika majumba yao, wametolewa katika majumba yao, wakaacha majumba yao, wa amwalihim, wakaacha mali zao, wakahama, wakafanya hijra pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote hayo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Kisha wayansuruna Allaha wa rasulah, na walikuwa wakimnusuru Allah na kumnusuru Mtume Muhammad. Ulaika, hao humu sadiqun, ndio wakweli wa imani. Haya ni maneno ya nani ndugu zangu? Ni maneno ya Allah katika Suratul Hashri aya nambari 8. Allah anatoa tazkia, Allah anatoa ithbat, Allah anatuhakikishia, anatuthibitishia ya kuwa almuhajirun, masahaba wa Makka, walihama kwa ajili ya Allah, walihama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutafuta radhi na fadhila za Allah, wakaacha majumba yao na mali zao, lengo lao kumnusuru Allah na mtume wake. Na kisha akatuambia hao ni wakweli wa imani, hawakuwa wanafiki hata kidogo. Kisha akatuambia walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale masahaba wa Madina sasa ambao wamekwisha weka makazi, wamewatangulia wenzao kwa kuweka makazi katika mji wa Madina, wakawatangulia wenzao hata katika iman. Sifa yao ya kwanza masahaba wa Madina, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanapenda wale waliohamia kwao. Watu wa Madina waliposikia almuhajirun, mamia ya masahaba kutoka Makka wanahama kwa amri ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanatoka Makka wanakuja Madina, tena kwa kipindi kisichojulikana waliwapokea wenzao. Allah anasema yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa wakipenda, wakiwapenda wale ndugu zao waliohamia kwao. Picha ya kwanza hiyo. Hawakusema mzigo huo, mama mzigo, na hatujui atakaa lini kwetu, tutawezaje sie? Allah anasema yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa wakipenda kabisa wale waliohamia kwao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aliyejisifia ndani ya Qur'an akasema ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Allah anajua khiana zinazofanywa na macho, anajua hadi yaliyofichwa na vifua. Anatuambia wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Al-Ansar, masahaba wa Madina, hawakujisikia dhiki, hawakujisikia tafash, hawakupata stress, hawakuumia, hawakujisikia vibaya ndani ya vifua vyao kwa sababu ya mamia ya wenzao kutoka Makka wanahamia kwao. Na isitoshe wakati huo walikuwa katika kipindi kigumu cha ukame. Licha ya hali mbaya waliokuwa nayo, hawakujisikia vibaya wenzao kuja. Hawakusema hawa nao bwana wanakuja wakati huu bwana, kuna mvua, kuna mazao, shekhe bwana. Watu wengine hikma hawasomi alama za nyakati. Hawakusema.
Watu wa Makka wanahamia Madina, wakati Madina, ndugu zangu, ilikuwa ni pangu pakavu tia mchuzi, hali ilikuwa ni ngumu. Lakini kama hilo halitoshi, Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wakiwathamini ndugu zao almuhajirun, watu wa Makka, kuliko nafsi zao. Waislamu wa zama hizi waweke wawili, kila mtu ya rabbi nafsi. Uongo kweli? Masahaba al-Ansar, Allah anatupigia picha tena ya pili katika suratu Al-Hashr aya nambari 9, anasema kwamba watu wa Madina ilikuwa masha Allah, wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wakiwathamini, wakiwatanguliza, wakiwakadir ndugu zao kuliko hata nafsi zao. Na ndio maana al-Imamu al-Bukhari rahimahullah alipotupokelea kisa ambacho ulimwengu huu lau Waislamu tungekieneza kisa hiki, dunia ikaweza kujua university ya Muhammad ibn Abdullah, watu wanafunzi waliotakharaj katika jamiatu Muhammad, katika university ya Muhammad walikuwa ni wanaume wa aina gani? Saad ibn Malik na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf anatoka Makka anaelekea Madina. Watu wa Madina walikaa kikao, wakasema kila familia ichukue mtu mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mnakumbuka nyote, mguu wake mara ya kwanza ulipotua tu katika jiji au mji wa Madina, alifikia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Sasa Saad anamchukua Abdurrahman ibn Auf, wamefanya mahisabu yaliyokwenda shule, wakakubaliana kila mtu amchukue mtu mmoja. Ni mfano tu, sasa hivi mnaambiwa kuna watu 100 wanatoka Dar es Salaam wanakuja hapa Mombasa, Mbuyu Mnene, si ndio hivyo eh? Watu 100 wageni wa Masjid Nabawi, alafu mnakaa na imamu. Yeye atasema Sheikh Kishki namchukua mimi, atakaa nyumbani kwangu, nitampa chumba chake safi. Mtu mmoja anipita hapo kumlisha hata ikiwa miaka 20. Na wewe chukua mmoja, na chukua mmoja, chukua mmoja, kila mmoja amechukua, wamegawana masahaba. Saad akavunja rekodi, ndugu zangu. Alipomwita mwenzake akampa sehemu ya kupumzika. Siku ya pili amekaa naye kikao. Hani'an laka bilhijra, anampongeza kwa hijra. Anamwambia najua Makka umeacha wake zako, umeacha familia yako, umeacha nyumba zako, viwanja vyako, mashamba yako, mali zako, umekuja hapa kama mkimbizi, kama laji. Mimi hapa Madina nina nyumba hizi mbili, sitaki kukuweka katika chumba kimoja ukakaa humu ukajisikia vibaya, ukajisikia dhiki, ukajisikia tafash. Mimi nitakupa nyumba moja itakuwa ya kwako na kuandikisha wewe. Muislamu gani wa zama hizi ana imani hii? Sikwambii nyumba 12, sikwambii nyumba 100. Kuna watu wana majumba utadhani wanakwenda nazo akhera. Hata moja hawajawahi kufikiria kutoa wakfu, wakasema hii iko center, kuna maduka na kila kitu, naitoa wakfu kwa ajili ya Masjidun Nabawi, kodi yake iongoze msikiti, umeme, usafi na kila kitu. Kila mtu alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Kila mmoja target zake vipi anaweza kukithirisha kuchuma mali kwa wingi. Allah na mtume wake hatuna habari nao, dini ya Allah hatuna habari naye. Hatimaye tunajikuta tahamaki, tumekwisha fariki na tumeingia kaburini. Unaweza kusema shekhe, wako watu mashallah wanatoa wakfu nyumba zao. Ni kweli, hata mimi wako ninaowajua.
Sio wengine ukisikia anatoa wakfu, anatoa wakfu kiwanja kutoka hapa Unguja kwenda ndani huko kilomita 222. Mkifika mnatembea kwa miguu tena masaa mawili porini. Pahala anapoona hapa bwana hapa fai, ndo anamsukumia Mungu na Mtume. Senta hatoi yeye senta. Wapo, wapo, hawapo. Lakini alhamdulillah wako ambao pia wanatoa mpaka senta, na mimi ninawajua na nishawahi kuwashuhudia. Allah walipe wao na tupe imani sisi, na atupe na sisi mali yenye kheri na baraka tuweze kutoa katika dini yake. Ndugu zangu, hii ya nyumba unaweza kusema ni kitu cha kawaida. Anasema nikisha kupa nyumba moja, liya zaujatan, nina wake wawili, nina mathna mimi hapa Madina, namwacha mmoja kwa ajili yako, eda ikiisha nakuozesha. Asimame kidume hapa, anaweza kufanya subutu, asimame hapa mtu atoe wake zake mmoja tu, amtaliki shekhe, nimekupenda kwa ajili ya Allah nakupa. Ah, shekhe, sheria haijasema hivyo. Sawa, lakini nataka nikupeni picha namna ilivyofika pahala kupendana kwao, kuthaminiana kwao, na manake wamekuwa ni mtu anampenda mwenzake kuliko nafsi yake, yuko tayari kumwacha mke mmoja amkabidhi mke wake, amwozeshe ndugu yake. Ndugu yake anamwambia barakallahu fik, Allah akubarik, jazakallahu khaira, dullani ila suq, nielekeze soko ya Madina ikoje, nataka nifanye biashara, mimi ni mfanya biashara, nijenge nyumba yangu hapa Madina na nioe mke mwingine hapa Madina. Kamshukuru ndugu yake, hakuchukua nyumba yake wala hakuchukua mke wake. Mahallu shahid, imani inafikia pahala mtu anataka kumpa ndugu yake katika dini, hana nasaba naye, nyumba moja, bali amtaliki mke wake mmoja amwozeshe ndugu yake. Nenda katika Suratul Hashri pia tafsiri mbalimbali ya maulama, Alimamu Ibn Kathir pia ameielezea katika sira yake na pahala mbalimbali. Masahaba watatu, Ayyash ibn Rabi'a, Al-Harith ibn Hisham, Ikrimatu ibn Abi Jahal, masahaba wakubwa watukufu hawa. Katika vita vya Yarmouk walipopata jeraha zilizokuwa mbaya sana, Al-Harith akatamani kiu, akatamani maji, akashikwa na kiu, akasema ndugu yangu niletee maji. Ndugu zao ambao walikuwa wanawasaka, katika wale waliopona waliwakosa, katika wale waliouawa mashahidi waliwakosa. Walipokwenda katika wale waliojeruhiwa wakawakuta katika majeraha wale, wakaona hawa ni ishara kwamba wanakufa kwa sababu wamepigwa vibaya sana. Al-Harith akatamani maji, ndugu zangu. Alipoletewa birika la maji, subhanallah, subhanallah, masahaba wa Mtume semeni radhiyallahu anhu. Ametamani maji, maji alipofika akamgeukia ndugu yake Ikrima au mwenzake mwingine, akaambia yule aliyoleta maji, mpe ndugu yangu, allahu ahwaju ila almai minni, huyu naona anahitaji zaidi maji kuliko mimi, katika sakaratul maut, mpaka maji amegoma kunywa, ingawa yeye ndiye aliyeagiza maji. Anasema anamtanguliza mwenzake mpaka katika sakaratul maut, kiu kikali cha sakarat, mpe ndugu yangu. Kampa. Ikrima naye kwa lugha yenu vijana wa sasa amepiga danadana, akasema mpe ndugu yangu mwingine. Wanamzungusha, mpe ndugu yangu, mpe ndugu yangu, mpaka akajikuta karudi tena kwa yule wa mwanzo. Alipofika kwa yule wa mwanzo, fa idha huwa qad mat, tayari amekwisha kata roho siku nyingi. Anawahi kwa wa pili ampe, amekwisha kata roho siku ya Mrefu, anakwenda kwa watatu, amekwisha kata roho siku nyingi, wote wamefariki, hakuna hata mmoja aliyethubutu kunywa maji hata pafu moja. Kwa nini wasipate radhi za Allah? Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, bila ya shaka Allah amekwisha waridhia hawa masahaba ambao walikubai Muhammad chini ya mti. Walipendana kupita kiasi, ndugu zangu. Sisi angalieni wakati wa Ramadhan tu, atokee mfadhili anagawa tende msikitini, wazee wa chukua chako mapema. Sisi wa zama hizi aka chukua chako mapema, aanze huko nyuma, safu ya kwanza nageuka, fika saa ngapi hiyo, sije kaisha hiyo mwanangu hiyo. Aanze mbele safu ya kwanza kugawa, wa nyuma kila mtu roho ti tende taishi hapo kwa safu ya kwanza, tende tu, vitu vidogo vidogo tu. Mtu yuko tayari kutoa nyumba nzima kumpa mwenzake, mtu yuko tayari kutoa mke kwa ajili ya mwenzake, mtu anakata maji wakati wa sakarat, anasema mpe ndugu yangu. Alipoulizwa sahaba mmoja, alipoulizwa mwanawachuoni mmoja, malfarqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, ipi tofauti baina ya sisi Waislamu wa zama hizi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, tofauti baina sisi na wao ni shibri moja tu. Shibri moja. Waarabu hii wanaita shibri na hii wanaita dhiraa, ni shibri moja tu. Akaulizwa mwana wa chuoni wa Kiyaman huyo, shibri moja vipi? Yani sisi na wao ni shibri moja hivi? Nilitegemea ungeniambia alfarqu alladhi bainana wa bainahum kalfarqi alladhi baina al-ardi was-sama, tofauti baina ya sisi na masahaba ni kubwa kweli kweli, kama ambavyo tofauti ya mbingu na ardhi zilivyokuwa mbali mbali. Shekhe unaambia ni hivi tu shibri moja. Yule shekhe akasema naam, ni shibri moja, tatizo shibri moja tu. Akaba sheikhana wadih, toa ufafanuzi, hatujua kuelewa. Ndugu zangu, hili dole hili kaliweka juu ya kifua chake, alafu vile vingine vilivyofuata vimekuja wapi? Si mnaniona? Hili limekuja hapo juu, dole gumba juu, alafu ile vinne vimeshuka, yani ligumba kifuani na hizi nne tumboni. Akasema hadha huwa alfarqu alladhi bainana wa bainahum, hii ndio tofauti baina sisi na wao. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao siku zote target zao walikuwa wakifaiti kutakasa nia zao, vifua vyao na mioyo yao. Namna gani wanaweza kujaza nafsi zao, mioyo yao iman, yaqin, taqwa, ikhlas. Sisi wazee wa vifriza, wazee wa vifriza na havigandishi kwa taarifa yako. Dunia inatufanya tunagombana. Hamjawahi kuona Muislamu akimaindi Muislamu mwenzake kwa sababu tu anaona mambo yake super? Hamjawahi? Ghafla mtu kachenji, alikuwa maskini mwenzetu huyo, kashatoka huyo, mambo yake super, Mungu kamuona huyu, shafungukiwa huyu, ana kibunda sasa hivi huyu. Hapa laiti tungeshughulika na hapa, Waislamu wa zama hizi tungependana sana. Dunia ndio imetufanya sisi leo imani zetu zimeshuka, zimekuwa dhaifu, na tumekuwa ni watu tunaogombana na kugombanishwa na shaitan kwa vitu ambavyo wallahi umur tafiha ahyana, wakati mwingine ni mambo ya kipuuzi kabisa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba wa Madina walikuwa wakiwa Tanguliza, wakiwathamini, wakiwakadir ndugu zao kuliko nafsi zao. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule atakayeepushwa na ubakhili wa nafsi yake hao ndio wenye kufaulu. Kisha aya nambari 10, Allah sasa anatuambia mimi na wewe tuwe hivi. Sikiliza vizuri, tuwe vipi? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad, at-tabi'un wa tabi'u at-tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin, ni kila aliyekuja baada ya masahaba wawe matabiina mpaka mimi na wewe zama hizi. Yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tusameh sisi makosa yetu, wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasameh ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Ndugu zangu, aya nambari 10 katika suratul Hashri, Allah anatuambia walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulun, wanasema, wanaomba dua hii ifuatayo: Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tusameh sisi makosa yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasameh ndugu zetu ambao wametutangulia katika iman. Wala taj'al, na wala usijalie, fi qulubina, katika vifua vyetu, katika mioyo yetu, katika nyoyo zetu, ghillan, vifundo, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Allah anatutaka siku zote tumuombe msaada atakase nia zetu sisi wa zama hizi, tumuombe atakase nyoyo zetu, tusiwekeane hiqdi, tusiwekeane hasad, tusiwekeane vifundo. Atuepushe na roho za korosho, atuepushe na roho za kisokorokwinyo. Wengi wetu tuna roho za kisokorokwinyo. Shekhe, wengi wetu hatujasalimika. Cha kushangaza Shekhe Ali, sisi tulioshika dini tunauswali sala tano ndo wabaya zaidi kuliko hata wale wa mitaani wasiojitambua. Saa ngapi wale ambao hawaswali wamejaa mitaani, hawajitambui, hawamtambui Allah, hawamtambui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa ngapi watakuja misikitini kumcha Allah, ikiwa sisi tuliokuwa misikitini wenyewe kwa wenyewe hatupatani, hatupendani, tunachukiana, roho za korosho zimepinda. Korosho inashikamana siku zote na bibo, bibo limenyoka, korosho limepinda hivi, linaiva limepinda, linadondoka na bibo lake limekwisha iva limepinda, lichume litie kwenye moto uipike limepinda, litaendelea kupinda mpaka unaitia kinywani, unaitafuna mpaka inakwenda tumboni, limepinda. Kuna Waislamu Tuna roho za korosho, roho za kisokorokwinyo, na peponi hautoingia ukiwa na roho ya aina hiyo. Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura Ash-Shu'ara alisemaje? Alisemaje? Aya iko wazi, aya maarufu kabisa. Alisemaje? Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wala tukhzini yawma yub'athun, ya Rabbi usinifedheheshe, usinikhazi ile siku watakaofufuliwa. Ibrahimu huyo baba wa manabii. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto havitofaa, hawatofaa watoto wala mali haitokufaa. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemjia Allah ili hali ana moyo uliosalimika. Sasa sisi Waislamu wa zama hizi kwa bahati mbaya tumeambukizwa ugonjwa usiopona. Shekhe, corona na karina yake na Toyota yake afadhali kuliko ugonjwa huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, dabba ilaikum daul umami qablakum, imejipenyeza kwenu, imewaingilia maradhi ya nyumati zilizopita kabla yenu. Kuna maradhi masahaba walikuwa hawayajui wala wema waliopita. Maradhi haya tunayaugua mimi na wewe. Tena Mtume anasema maradhi haya yamejipenyeza, yamewafikia nyinyi wa zama hizi. Maradhi ya aina mbili, magonjwa ya aina mbili, alhasadu walbaghdha, hasad na chuki binafsi. Kisha akaja kuifafanua hii tabia ya chuki binafsi, akasema walbaghdau hiya alhaliqa, hii tabia ya kuwa na chuki, unachukia Waislamu tu, unachukia watu tu, ukionana nao huwasalimii, unawapachika majina mabaya, pepo utadhani ya kwako peke yako, ufunguo wake unatembea nayo mfukoni, unamuingiza mtakaye, unamtoa mtakaye. Walbaghdau, na hii chuki binafsi, hiya alhaliqa, hiyo mimi Muhammad ninaita ni kinyozi, si kinyozi wa salun. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi wembe hii, kiwembe hiki, kinyozi huyu, sisemi kwamba ananyoa nywele za mtu, walakin tahliqu ad-din, lakini kinyozi hii au kinyozi huyu ananyoa dini ya mtu. Salamu hizi zitoke Masjid An-Nabawi hapa Zanzibar, Mombasa, eneo la Mombasa, eneo la Mbuyu Mnene, kwa kila mwenye roho ya chuki binafsi, roho ya kisokorokwinyo, anachukia watu tu kwa sababu ya maendeleo yao, kwa sababu zozote zile. Ukae ukifahamu ya kuwa dini huna hata chembe. Hayo kayasema Mtume Muhammad. Muda wa kuwa umeamua kujipamba na chuki, wachukia watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia tabia ile ulionayo ya chuki chuki imekwisha nyoa na kufyeka dini yako. Huna dini. Maskini wa Mungu unajiona, maskini wa Mungu unajiona dini, kumbe dini yako siku nyingi kipara shekh, tena unabonga la para shekh. Dini imenyolewa na kiwembe chako. Kiwembe gani? Chuki binafsi. Ndugu zangu, lazima turudi katika mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Waislamu tumeagizwa tupendane. Suratu Tauba, Qur'an nasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni wenye kupendana.
Yani Allah anatutaka tupendane. Nahitimisha kwa aya nambari 73 katika Suratul Anfal, aya nambari 73. Suali ni kuulizeni Waislamu kabla sijawasomea hii aya. Waislamu, inafaa sisi tukaiga kutoka kwa wasiokuwa Waislamu? Swali hilo. Jawabu sijasikia vizuri. Haifai eh? Hebu sikiliza aya inasemaje. Allah anasema Al-Anfal 73, walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, na wale waliokufuru baadhi yao kwa baadhi ni marafiki, baadhi yao kwa baadhi ni wenye kupendana, baadhi yao kwa baadhi ni vipenzi, makafiri hawa. Qur'an nasema hivyo. Kisha akasema illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Qur'an nasema illa taf'aluhu takun fitna, illa taf'aluhu, musipofanya hivyo nyinyi Waislamu. Hivyo vipi? Hivyo vipi? Mnanielewa jamani? Kiswahili changu mnakielewa eh? Qur'an nasema na wale waliokufuru baadhi yao kwa baadhi ni vipenzi. Maana yake nini vipenzi? Wanapendana eh? Illa taf'aluhu, nyinyi Waislamu msipofanya hivyo. Hivyo vipi? Msipopendana kama wao eh? Sikiliza Qur'an nasemaje? Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa sana. Maulama wanasema hii ni aya iliyotutaka tuige tabia moja kwa wasiokuwa Waislamu, na aya iko wazi, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni vipenzi wenye kupendana. Illa taf'aluhu ay antum ma'ashirul muslimin, nyie Waislamu msipofanya hivyo, yaani msipokuwa wa vipenzi nyinyi kwa nyinyi, msipopendana nyinyi kwa nyinyi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa sana. Angalieni fitna iliyokuwepo baina ya umma wa Kiislamu sasa hivi, fitna ambayo bendera yake imebebwa na baadhi yetu sisi mashekhe na madai. Uongo kweli? Na ukimwona shekhe anamchukia shekhe mwenzake, dai anamchukia dai mwenzake, imamu anamchukia imamu mwenzake, ustadhi anamchukia ustadhi mwenzake, ukae ukifahamu hapo sio dini, ni mambo ya dunia. Hayo kayasema al-Imam Ibn al-Jauzi katika kitabu chake Saidul Khatir ukurasa wa 25, anasema taamaltu at-tahasuda baina al-ulamai, nimefanya taammul, nimefanya mazingatio, tafakuri, kwa nini maulama hawapendani wao kwa wao? Kwa nini mashekhe hawapendani wao kwa wao? Kwa nini wasomi wa Kiislamu hawapendani wao kwa wao? Nikapata faraaitu, nilichogundua, nilichokiona, manshaahu min hubbi dunya, chanzo cha magomvi yake ni dunia na wala sio dini. Fa inna ulamaa al-akhirah, kwani maulama wanaokusudia akhira, yatawaduna wala yatahasadun, siku zote wanapendana na wala hawahusudiani. Kwa nini iwe yeye na nisiwe mimi? Kwa nini darasa lake ana watu wengi kuliko mimi?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mwisho shekhe anamchukua shekhe mwenzake. Laiti shekhe yule angetakasa nafsi yake na nia yake na akawa na ikhlas na akamwelekea Mola wake, Mola wake pengine akamtakia kila la kheri mwenzake, Mola wake pengine angemfanya kuwa zaidi ya hata alivyokuwa yule shekhe mwenzake. Ombi langu kwenu, tupendane kama tulivyoagizwa ndani ya Qur'ani na Sunna, na atokee yoyote apinge kwamba Qur'ani na Sunna havijatuagiza kupendana. Sijui atakuja na aya gani huyo, si kutoka kitabu gani? Maana Qur'an na Sunna viko wazi, tumeambiwa tupendane. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajaamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Hadithi za Mtume hizo katuagiza tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane. Na ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, ujue huyo imani yake ni dhaifu, huyo ni hasid, huyo ni haqid, huyo hakusudii dini, huyo anakusudia dunia. Kwa nini mwenzangu ana gari, mimi na Vespa? Si mambo ya dunia hayo, anaitoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nanielewa? Tuko pamoja? Walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamtoamini, hamjaamini, hamtokuwa waumini wenye imani kamili, hatta tahabu, mpaka mupendane. Ukiona Muislamu anampenda Muislamu mwenzake, ujue kuwa imani yake iko, imani yake iko. Na ukiona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, ujue imani yake iko, imani yake iko chini. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, niwaelekeze juu ya jambo ambalo mtakapolifanya mtakuwa wenye kupendana? Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Tofauti baina ya sisi na masahaba, walikuwa wakidili na hapa, na sisi tunadili na dunia, tumbo. Tunafikiria dunia. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Dunia tu. Chukueni kutoka kwangu leo. Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, hakusudii dini. Kisokoro kwinyo. Tuombee wenye visokoro kwinyo, Mwenyezi Mungu aondolee. Na sisi pia tujiombee, Allah takase nyoyo zetu na nafsi zetu kwa ujumla. Kabla ya kufunga, ni waombe ombi moja. Na Masjid an-Nabawi ni msikiti, ni wakarimu sana, ni watu waliovunja rekodi Tanzania nzima, waliotoa cheki ya 500,000 wakampa rais. Msije mkasema 500,000 ndogo, ni idea hizo, akili zimeenda shule hizo. Rais wa nchi anasema mimi sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Alafu sadaka ni sadaka tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo chako kinaweza kikawa kikubwa mbele ya Allah kuliko hata yule bilionea aliyotoa mabilioni. Na Mtume anasema ukitoa sadaka inakwenda kwa Allah ikiwa ni ndogo sana kama kokwa la tende, Allah anailea, tena anailea mwenyewe. Akhera atakukutanisha na sadaka yako ikiwa kubwa kama jabali. Sema ya Rabbi, nilitoa 10,000 tu, nilitoa 20,000 tu, wekundu wa Msimbazi wawili tu, ya Rabbi, ndo yote hii nimeilea, imefikia hatua hii. Ombi langu mtalikubali? Mbona inshallah huyu kijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, atakupiga kirungu nini huyo? Mimi sio mtu wa mizinga na virungu jamani. Mimi naombi moja, mtalikubali? Kweli? Tunyanyuke wote. Kameraman wachukue watuone mnyanyuka.
Alafu mgeukie yule ambaye yuko kulia, angalia kuliani kwako, mgeukie aliyeko kuliani kwako, mkombatie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Mimi nashukuru bana, kweli msikiti wako ni wakarimu, watu wazima, umenizidi umri, maarifa, ilmu. Maanake mimi naamini nikikaa hapa sina maana, ndo msomi kuliko wote. Kuna vigogo wamekaa hapa hata kujulikana wajulikana, wanajua kuliko mimi. Hilo naliamini kwa 100%. Lakini wamenyanyuka, wamekubali ombi langu na wamesema, wamefanya kile nilicho waomba kifanye. Wasia wangu, ondoka duniani hali ya kuwa nafsi yako ni nyeupe, huna kesi na Muislamu mwenzako. Wasia wangu, tutakase nafsi zetu, tusichukiane. Kule kuchukiana kutatukosti sisi, kutatugharimu. Mwenye chuki ataumia mwenyewe duniani na akhera, na Allah lazima akuulize kwa nini ulikuwa ukichukia Waislamu wenzako. Basi hiyo ndo wasia wangu, tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuheshimiane, tuthaminiane ili gurudumu la Uislamu liweze kusonga mbele kwa mbele. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-da'ima fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina wa dhurriyyatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Ihfadhna jami'an min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-masjid al-mubarak, Masjid an-Nabawi, اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين